Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Diamond Platnumz ameingia katika headline nyingine na tunaona hii imeweza kuleta tafrani kubwa sana kwa watu baadhi ambao wamekuwa wakifuatilia mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa kabla sijafika mbali ni kukumbushe uweze kusubscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz jana kwenye mtoko wa Pasaka ameweza kuingia kwenye headline nyingine ambapo tunaona katika mtoko wa Pasaka kulikuwa kuna watu mbalimbali mashuhuri pale Mlimani City, lakini pia wageni ambao waliweza kufika pale alikuwa ni Diamond Platnumz. Sasa mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa ndiye alikuwa anaongoza shughuli ile, ambapo tunaona aliweza kupata wasaa wa kuweza kumshika mkono Diamond na kuweza kumuombea, kitu ambacho kimeweza kupostiwa na Wasafi TV. Ni kitu ambacho wengi wameingia katika ghadhabu kubwa sana na kusema kwamba hakikutakiwa kufanyika kitu kama hicho, kwa sababu wengi wanaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu, lakini pia haikutakiwa kuwa hivyo anapofanya yeye sasa hivi, yani kuweza kumuombea mtoto wa Kiislamu kama Diamond ni kitu ambacho kimeweza kuibua hisia tofauti tofauti. Na kwa sababu gani? Inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwaingiza katika hasira kubwa sana wale walikuwa wanamfuatilia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakishangazwa na jinsi ambavyo Diamond ameweza kuombewa, lakini pia kwa namna moja ama nyingine amekosea sana. Yani wengi wanasema amekosea sana kwa sababu hakutakiwa kufanya kitu kama hicho. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz wengi wameweza kuja kutoa maoni yao na kusema kwamba hakutakiwa kabisa kuombewa na mchungaji, kwa sababu kumbuka kipindi hiki ni kipindi cha mfungo wa Ramadhan na wengi wamekuwa wakifunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amevunja miiko ya dini yao, au sio? Sasa mambo yamekuwa mengi sana, yani wengi wamekuwa wakizungumza, ngoja nikusomee comment, lakini pia wengine wamesema kwamba pengine labda kutokana na Harmonize anavyo trend ndio maana imekuwa hivi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho sio kizuri. Haya, mmoja anasema Diamond, sisi Waislamu tuna hasira ya kukosa pesa ya futari na Idi imekaribia na Wakristo hawajatualika kabisa. Hivi tuna hasira sana, ukimjulisha na umaskini wetu ni hasira tupu. Father Bernard. Haya, mwingine anasema kwamba haya bwana. Kwa hiyo mengi sana nisingependa kuzungumza kutokana na ni mambo ya dini, kwa siwezi kuingia sana, lakini wengi wanasema kwamba pengine Diamond amewezekana kuombewa kutokana na Harmonize jinsi anavyofanya vizuri, yani the way Harmonize anavyofanya vizuri kutokana na hit maker ambazo amekuwa akizifanya, hit ambazo amekuwa akizitoa Harmonize ni kitu ambacho kinamchanganya Diamond mpaka kuingia katika maombi, au si kuingia katika maombi, na kuna mmoja ama nyingine ni kitu ambacho au sio kimeweza kumfanya Diamond mpaka kuweza kushikwa mkono. Ni kitu ambacho kuna namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond ameweza kuanguka katika huyu nabii. Kwa hiyo inawezekana pengine labda kuweza kujiweka sawa na katika kitu cha imani. Nisingependa kuzungumza sana, lakini ni kitu ambacho kimeweza kuibua hisia kubwa sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili la Diamond kuambiwa na huyu nabii pengine kuweza kumdondosha Harmonize? Je, ataweza kweli? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.